إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma, mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba ambayo nitakwenda kuizungumzia katika siku yetu ya leo inasema hutuba hiyo: min alamati alqabuli fi Ramadhana, miongoni mwa alama zinazotufahamisha na kutujulisha kukubaliwa Ramadhani. Hii ndio itakuwa hutuba yangu insha Allahu taala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, intaha Ramadhanu, Ramadhani imekwisha malizika. Wa tuwiyat suhufuhu, kurasa zake, nyaraka zake zimefungwa tayari. Faminhum man waddaa Ramadhana bi'amalin salihin, kuna miongoni mwa waumini wale ambao kwamba waliweza kuiaga Ramadhani kwa kupitia matendo yaliyokuwa mema, kwa kupitia amali ambazo zilizokuwa zinamridhisha Allah jalla fi'ala. Wa minan nasi man waddaa Ramadhana bil maasi, na kuna miongoni mwa watu wale ambao waliweza kuiaga Ramadhani kwa kupitia maasi mbalimbali, kwa kupitia madhambi mbalimbali. Kuna wale ambao walisherehekea kwa kunywa pombe katika kuiaga Ramadhani. Kuna wale ambao kwamba walisherehekea kwa kufanya zinaa mbalimbali katika kuiaga Ramadhani. Kuna wale ambao Waliamua kwenda kukesha katika nyumba ambazo Allah jalla fi ula amezikasirikia katika kuiaga Ramadhani. Wa minhumul maqbulu wa minhumul mardudu, miongoni mwa wale waliofunga Ramadhani kuna wale ambao Ramadhani zao zimekubaliwa na kuna wale ambao kwamba Ramadhani zao hazijakubaliwa. Walmu'minu, na yule mu'mini ambaye ni wa kweli, yajibu an yakuna baina arrajai wal khawfi, anatakiwa awe baina ya matarajio na baina ya khaufu, baina ya uoga. Awe na matarajio ya kwamba Ramadhani yake aliyoifunga na ibada zake alizozitekeleza ndani ya mwezi wa Ramadhani ya kwamba zimekubaliwa na Allah jalla fi'ala. Kila mu'min anatakiwa awe na matarajio na imani hiyo mbele ya Allah. Lakini vile vile kila mu'min anatakiwa awe na hofu, awe na uoga, huenda Ramadhani yake haikukubaliwa na Allah jalla fi'ala. Na vile vile ajiepushe na kila jambo ambalo anapokwenda kulifanya huenda likachangia kutoswihi na kukubalika Ramadhani yake. Wa qabulu al-amali mutawaqifun ala husuli taqwa, na kukubalika amali za Muislamu zimesimama katika jambo la uchamungu. Ili mwanadamu, ili Muislamu mambo yake anayoyafanya yawe yatakubaliwa na Allah jalla fi'ala, anatakiwa awe katika jambo la kumuogopa Allah, awe katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala fi qawlihi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kauli yake, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali amali ya wale ambao kwamba wenye sifa ya kumcha na kumwogopa Allah jalla fi'ala. Ma maana taqwa? Nini maana ya ucha Mungu? Nini maana ya kumuogopa Allah jalla fi'ala? Nini maana ya kuwa na hofu na Allah jalla fi'ala? Suila Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ani taqwa. Siku moja Ali bin Abi Talib aliulizwa kutokamana na jambo la kumcha Allah jalla fi'ala, faqala, akasema khawfun min aljalil, ni kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ni kuwa na hofu na Allah jalla fi'ala. Unapokuwa na hofu na Allah jalla fi'ala, utatekeleza maamrisho yake. Ukiwa na hofu ya Allah jalla fi'ala, utaachana na kila ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Khawfun min aljalil, ni kumwogopa Allah jalla fi'ala. Wal amalu bitanzili, na amali ambayo unayoifanya kwenye mgongo wa ardhi inatakiwa iambatane na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakikisha kila unalolifanya kwenye mgongo wa ardhi hii linaambatana na Qur'an. Allah amekuamrisha ulifanye, na kila ambalo kwamba Allah jalla fi ula amekukataza unatakiwa uachane nalo katika mgongo wa ardhi. Lakini vile vile kile alichokuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam unatakiwa ukifanye, na kile ambacho alichokukataza Mtume unatakiwa ukiache. Wal amalu bitanzili wal qana'atu bilqalili, na kuridhika na kile kichache ambacho Allah amekupa.
Ile riziki yako inapokuwa ni ndogo, ile riziki yako inapokuwa ni finyo, unatakiwa uridhike nayo na ufahamu ya kwamba hiyo riziki ndogo ndiyo ambayo Allah jalla fi ula amekuandikia ulipokuwa ndani ya tumbo la mama yako. Usihitaji kuwadhulumu watu, usihitaji kuwaibia watu, usihitaji kuwanyang'anya watu, usihitaji kuwapora watu mali zao. Lengo ni nini? Uongeze kipato chako katika maisha yako. Unatakiwa uridhike na kile ambacho ni kichache. Huu ndio ucha Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, likulli ummatin fitnatun, kila umma una mtihani wake na fitina yake. Wa fitnatu ummati almalu, na fitina ya umma wangu ni mali. Huu ni mtihani, hii ni fitna. Na ndiyo maana leo mtu yuko tayari kumchoma kisu ndugu yake, leo mtu yuko tayari kumuua mzazi wake, leo mtu yuko tayari kufanya lolote ili mradi ya kwamba aikusanye mali. Hataki kujua kwamba hii mali anaichuma kwa njia gani, anaitafuta kwa njia gani. Ni hadithi sahihi. Sheikh Albani ndo ameipokea hadithi hii kwenye kitabu Hidayatur Ruwat kwa nambari 5122. Kwa hiyo katika uchamungu maana yake walqanaatu bilqalili, ay arridha bilqalili, mtu anatakiwa aridhike na kile kichache ambacho Allah amempa. Mwisho kabisa, Ali ibn Abi Talib akasema wal istidadu liyaumi rahili, uchamungu ni kujiandaa kwa ajili ya ile safari ya kuondoka duniani kwenda kwa Allah jalla fi'ala, safari ambayo kila mmoja yuko ndani yake. Hiyo safari hakuna ambaye ataishi milele. Hakuishi mtume milele, nitaishi mimi na wewe milele? Mtume hajakufa, Allah anamwambia innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Muhammad, wewe ni maiti mtarajiwa, maana yake utakufa na pia hao watu wa umma wako watakufa. Kama mtume aliambiwa maneno hayo, na safari yake ilipofika Allah alimchukua, mimi na wewe. Kwa hiyo mcha Mungu pia ni yule ambaye kwamba kila akikaa, matendo yake, amali zake, maneno yake, kila harakati zake anazifanya lengo lake al-istidadu liyaumi rahil, anajiandaa na ile siku ya kuondoka katika hii dunia. Kwa hiyo unapohitaji amali zako zikubaliwe kwa haraka na Allah jalla fi ula, uwe na sifa ya uchamungu kama alivyosema Allah, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah anakubali kutokamana na wale wacha Mungu amali zao. Hii ni Suratul Maida aya nambari 27. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wa min asbabi alqabuli fi Ramadhana, na miongoni mwa sababu zinazopelekea Ramadhani zetu kukubaliwa, kathratu duai. Kila mmoja baada ya kufunga hii Ramadhani anatakiwa akithirishe dua, dua ailete kwa wingi, watadarrui lillahi bilqabuli, na kunyenyekea kwa ajili ya Allah katika kumuomba Allah aikubali Ramadhani yake aliyoifunga. Leo Ramadhani imemalizika, tuna siku ya 22, lakini maal asafi shadid, wallahi utadhani Ramadhani imepita miezi mitano iliyopita. Watu wamesahau, watu wameghafilika, watu hawana haja ya kumuomba Allah jalla fi ula. Ibada walizozifanya ndani ya Ramadhani Allah azikubali. Kila mmoja ametulia baridi, hana haja tena na mambo kama hayo.
Sababu ya kukubaliwa Ramadhani yako na Ramadhani yangu, bado tunatakiwa tumuombe Allah tena kwa kumnyenyekea na kudhalilika kwake atukubalie Ramadhani yetu. Iktidaa bil Khalili alayhi salam, hii pia ni kumfuata kipenzi cha Allah jalla fi ula ambaye ni Ibrahimu, juu yake amani. Hina kana yabni albaita alharama, wakati alikuwa akiijenga nyumba tukufu Kaaba, wayad'u bilqabuli fayaqul, akimuomba Allah baada ya kuijenga ile nyumba amkubalie ile amali ambayo anayoifanya. Ni amali njema ya kuijenga Kaaba, lakini anasimama imara yeye na mtoto wake Ismail kumuomba Allah jalla fi ula, hii amali walioifanya Allah aweze kuikubali. Kwa sababu leo mtu anaweza kujenga msikiti lakini ikawa nia yake sio kwa ajili ya Allah jalla fi ula, riaan wa sum'a. Lengo ni kutaka kuonekana na lengo kutaka kusikika ya kwamba ana pesa, ya kwamba ni mfanya kheri. Unatakiwa ile amali unayoifanya umuombe Allah jalla fi ula, iwe unaifanya kwa ajili yake na akubali ile amali unayoifanya, kama Ibrahimu alayhi salam aliyasema maneno haya Ibrahim, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, Mola wetu mlezi, kubali kutoka kwetu, yani mimi na mwanangu Ismail, innaka, hakika yako wewe Allah, anta samiul alim, wewe ni msikivu lakini ni mjuzi, unajua tunachokifanya ni kipi. Twaomba Allah ukikubali hiki. Tangu Ramadhani imemalizika, ushawahi kukaa ima baada ya sala, kabla ya sala, ikawa unalia unamuomba Allah ili aikubali Ramadhani yako, ili akubali matendo mema uliyoyafanya? Kila mmoja ameinua mikono, anaona imetosha na ameridhika ya kwamba amali alizozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhan Allah amezikubali. Muislamu na muumini wa kisawasawa hatakiwi awe hivyo, lazima awe na hofu isijekuwa Ramadhani yangu haijakubaliwa, ili aliye zaidi kwa Allah kumuomba Allah aikubali Ramadhani yake. Kaangalia Suratul Baqara aya nambari 127. Wa nukila an ba'dhi salafi salih, imenukuliwa kutoka kwa baadhi ya watu wema, annahum kanu yad'una Allah, hakika ya watu wema hao walikuwa wanamuomba Allah jalla fi ula sitata ashhuri, miezi sita, an yataqabbalahu minhum, Mwenyezi Mungu aikubali Ramadhani yao waliofunga. Allahu akbar! Hawa ni watu wema Allah aliyowaambia radhiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah. Lakini baada ya kumalizika Ramadhani, yad'una Allah sitata ashhuri, wanamuomba Allah miezi sita, miezi sita, ayataqabbala minhum, ili Allah awakubalie ibada zao walizozifanya ndani ya Ramadhani. Leo mimi na wewe ni siku tu ya 22, lakini Ramadhani tumekwisha isahau, ni kama imepita miezi mitano. Qala Mualla ibn al-Fadli, amesema Mualla mtoto wa al-Fadli, kanu yad'una Allah sitata ashhuri, walikuwa watu wema wakimuomba Allah miezi sita, an yuballighahum Ramadhana, awafikishe waingie ndani ya mwezi wa Ramadhan, watekeleze ibada za mwezi wa Ramadhan. Wayaduunahu sitata ashhurin, na wanamuomba baada ya Ramadhani miezi sita, an yataqabbala minhum, Allah awakubalie ibada zao za Ramadhani. Sasa mimi na wewe hatutakiwi kulala, hatutakiwi kujisahau, bado tunahitajika tulie, Bado tunahitajika tumuombe Allah, tudhalilike kwa Allah ili Allah akubali ibada zetu za mwezi wa Ramadhani. Kaangalia kitabu kinaitwa Lataiful Maarif Libni Rajab, ukurasa 148, utayapata maneno haya. Wa min alamati alqabuli fi Ramadhan, na miongoni mwa alama za kukubaliwa Ramadhan, ziyadatul amali salihi ba'da Ramadhan, ni pale mtu anapoongeza amali njema, matendo mema baada ya kumalizika Ramadhan. Miongoni mwa alama za kumuonyesha ya kwamba huyu mu'min, huyu Muislamu, Ramadhani yake imekubaliwa, ibada zake za Ramadhani zimekubaliwa, ni pale baada ya kumalizika Ramadhani amali zake anaziongeza, anafanya bidii katika kufanya ibada. Wa innama almuradu an yazida amaluhu salih, na hakika si vinginevyo, kusudio lake, maana yake ni mtu aongeze amali zake baada ya kumalizika Ramadhani. Fatakuna haluhu ba'da Ramadhana, ili iwe hali yake baada ya Ramadhan khairun min halihi qablahu, ni bora zaidi kuliko hali ilivyokuwa kabla. Lakini leo maal asafi shadid, Ramadhani imemalizika, msimu wa kufanya kheri umekoma na umekwisha. Yale mambo yote ya kheri watu walikuwa wakiyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, watu wameyaacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu msimu wa kheri, muda wa kufanya mambo ya kheri tayari umekwisha malizika. Kumbe ni makosa ambayo tunayoyafanya. Ile Ramadhani ilitakiwa kwetu iwe ni madrasa, ilitakiwa kwetu iwe ni chuo ya kumbadilisha Muislamu kutoka mahala alipokuwa aende mahala kwengine kuzuri zaidi katika kheri. Leo wale matajiri wote ambao walikuwa wakipishana katika kuleta zakawati, walikuwa wakipishana katika kuleta khairat, watafute baada ya Ramadhani, ainahum, wako wapi kwa sasa? Imani zilikuwepo, ukienda ukimlilia, kuna mayatima, kuna wajane wanahitaji chakula, wafunge Ramadhani wakiwa na furaha, wakiwa na uhakika wa kula chakula. Leo ukimfuata ukamwambia maneno kama haya, vipi wale wajane, vipi wale mayatima, mbona mumewasahau baada ya Ramadhani? Wallahi utafukuzwa kwenye ofisi ya tajiri huyo kwa matusi na maneno machafu na mabaya. Kwa nini? Ramadhani ndio ulikuwa mwezi wa kheri, lakini baada ya Ramadhani hakuna tena kheri. Watu wamefunga chapter, wamestop katika kufanya kheri. Lakini pia yule ambaye alikuwa akiswali swala tano, swala iliyobaki ni yaumul jumaa, siku ya Ijumaa peke yake. Kwa sababu gani? Umeisha msimu wa kuswali, sasa hivi ni msimu wa kufanya mambo yangu ya kilimwengu na kidunia. Kweli Allah amekwambia wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako na sehemu yako katika dunia, lakini sio masala ya kutafuta riziki ya kufanye mpaka unaisahau ibada ya Allah. Leo mtu hashtuki kama Ramadhani. Ramadhani alikuwa akisikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, hakuna mtu anamshikia fimbo shekhe, yeye mwenyewe binafsi taratibu anakwenda zake msikitini, taratibu anaingia mapema, yatawadha, anatawadha, wa yaqra'u alquran, anasoma Quran, wa yad'u Allah jalla wa ala, anamuomba Allah jalla fi ula. Lakini muislamu huyo yuko wapi kwa sasa? Aina huwa? Ina maana Ramadhani ndio ilikuwa ni msimu wa kufanya kheri. Baada ya Ramadhani hakuna kheri yoyote. Kumbe miongoni mwa alama za kumuonyesha huyu Muislamu ya kwamba Ramadhani yake imekubaliwa ni baada ya kumalizika Ramadhani afanye bidii na juhudi katika kuyafanya matendo yaliyokuwa mema.
Fa innahu dalilun ala anna ramadhana kad athara fi qalbi sahibihi. Anapofanya matendo mema baada ya Ramadhani, hii inatupa muongozo na dalili ya kwamba ile Ramadhani kwake iliweza kuwa imeacha athari katika maisha yake, imemuafekti ili aweze kufanya yale mambo yaliyokuwa mazuri. Kinyume chake, ikiwa mtu baada ya Ramadhani anayafanya maovu na machafu na mabaya. Awali kabla ya Ramadhani alikuwa mzinifu, kabla ya Ramadhani alikuwa ni mwizi, kabla ya Ramadhani alikuwa anakula riba, kabla ya Ramadhani alikuwa anasengenya, msabasi, mbea, mchafu, kila aina ya machafu yuko nayo kabla ya Ramadhani. Lakini baada ya kuingia Ramadhani, haya mambo yote amefanya nini? Ameyawacha, ameacha zinaa, ameacha kula riba, ameacha kusengenya, ameacha usabasi. Ili ujue ya kwamba aliyaacha kweli kwa ajili ya Allah, ni Ramadhani inapomalizika awe ataendelea kuyaacha yale machafu, asirudi kwenye machafu. Lakini ukimuona tu amerudi katika machafu, mzinifu humwambii kitu, kula riba humwambii kitu, kunyang'anya humwambii kitu, baada tu ya Ramadhani, fahamu ya kwamba ina maana Ramadhani haikuwa ya kweli ambayo kwamba aliweza kufunga. Hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo muumini ambaye ni wa kweli aliyeathirika na ile Ramadhani, Ramadhani itakuwa ni chanzo cha kumbadilisha na kuingia katika njia ya sawa. Wazadahu imanan wastiqamatan, na Ramadhani hiyo itamzidishia imani na msimamo kwa ajili ya Allah jalla fi'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, walladhina ihtadaw, na wale walioongoka kwa ajili ya Allah jalla fi'ala, zadahum huda, Mwenyezi Mungu atawaongezea uongofu baada ya kuongoka. Wale walioongoka ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani wakaendelea na msimamo wao, basi Allah jalla fi'ala atawaongezea kuongoka kwao. Wa atahum taqwahum, na atawapa uchamungu watu hao. Kaangalia Suratu Muhammad aya nambari 17. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, inna amala almu'mini la yanqadhi biinqidai Ramadhan, amali ya mu'min wa kweli haisimami wala haimaliziki baada ya kumalizika Ramadhani. Mu'min wa kweli ni yule ambaye baada ya Ramadhani anaendelea na amali njema. Wa innama yanqadhi bi khuruji ruhihi, na hakika si vinginevyo amali ya mu'min inamalizika wakati ule roho yake ikiwa imetoka, hapo ndio amali imemalizika. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, mwanachuoni Hasan al-Basri amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, inna Allaha lam yaj'al li'amali al-mu'mini ajalan duna al-maut, hakika ya Mwenyezi Mungu hajajalia wala hajaweka amali ya huyu Muislamu, amali ya mu'min kwamba ina muda maalum. Fanya ibada hii kwa muda fulani, kwa muda fulani usiendelee kufanya ibada. Hapana, Allah hajajalia hivyo. Duna almauti, kinyume na kifo. Kifo kikifika ndiyo amali imefanya nini? Imekatika. Sio kama sisi leo tunavyofanya. Ramadhan ndio alikuwa tunajituma, tunafanya ibada mbalimbali. Ramadhani imemalizika tayari, msimu wa kufanya kheri umekamilika na umemalizika. Hapana, Hasanul Basri anakataa. Allah hajajalia kwa mu'min ya kwamba amali yake ina muda fulani, ukifika muda fulani asifanye, duna almauti, kinyume na kifo. Thumma qaraa, kisha akasoma aya ya Allah, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mlezi mpaka kikujie wewe kifo. Muislamu anatakiwa aendelee kufanya ibada. Ibada inasimama wakati ule malakul maut amekuja kuichukua roho yake.
Sio Ramadhani imemalizika na ibada imefanya nini? Imemalizika. Nenda kwenye kitabu Lataiful Maarif libni Rajab utakwenda kuyapata maneno hayo. Qala shairu, amesema mshairi mmoja, ghadan tuwafa nufusu ma kasabat, siku ya Kiyama ndiyo kesho iliyokusudiwa hapa. Ghadan, kesho, yani siku ya Kiyama, tuwafa nufusu ma kasabat, zitakwenda kulipwa nafsi kwa kila nafsi ilichochuma, kila ulichokitafuta kwenye hii dunia Allah atakwenda kukulipa yauma alqiyama. Wayahsudu zari'una ma zara'u, na watakwenda kuvuna wale waliopanda kile walichokipanda. Kama uliyapanda maharagwe duniani, usitarajie kwenda kuvuna tende yauma alqiyama, utakwenda kuyavuna maharagwe. Nini maana yake? Kama ulifanya amali njema, yauma alqiyama utakwenda kulipwa juu ya mema yako, lakini kama uliyafanya machafu na maovu, yauma alqiyama ndiyo utakwenda kulipwa na Allah jalla fi ula. In ahsanu ahsanu li anfusihim, wanadamu Waislamu wakiyafanya mema wanayafanya kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Wa in asau fabisa ma sanau, lakini wakiyafanya machafu na maovu basi ni mabaya yaliyoje walioyafanya. Bimaana watakwenda kulipwa juu ya uovu na machafu yao walioyafanya hapa duniani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, ningependa kumalizia alama ya mwisho, wa min alamati alqabuli fi Ramadhan, na miongoni mwa alama za kuonyesha Ramadhani yetu imekubaliwa, albaqa'u ala taubati ba'dahu, ni kubaki juu ya kutubia baada ya kumalizika Ramadhani. Watu wengi wanaona tauba iko ndani ya Ramadhani peke yake. Yale machafu tunayoyafanya mabaya na maasi na madhambi mbalimbali, ya kwamba inafaa mtu kuyatubia ndani ya Ramadhani peke yake. Ramadhani inapokuwa imemalizika na tauba, habari yake imefanya nini? Imekwisha. Hapana. Katika alama zinazoonyesha ya kwamba Ramadhani yangu na Ramadhani yako imekubaliwa ni pale baada ya kumalizika Ramadhani tunaendelea na kutubia mbele ya Allah jalla fi ula. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna min a'zami maqasidi shaitan, hakika miongoni mwa malengo makubwa ya huyu shaitan, hirmana alibadi min at-taubati, ni kuwazuia waja wa Allah wasijaribu kutubia kwa Allah. Hilo ndio lengo la sheitani. Lengo lake kubwa ni kumzuia huyu mwanadamu na kumpambia machafu huyu mwanadamu asiwe tayari kurudi na kutubia kwa Allah. Fahuwa jahidun abadan fi ibadihim anha, anajitahidi siku zote katika kuwazuia waja wa Allah na kuwaweka mbali na at-tauba, wa wad'i al-mawani'i bainahum wa bainaha, na kuweka vizuizi vya kutubia baina ya hao watu na tauba. Sheitani ndiyo kazi yake hiyo, hata yadhallu fi dairati ghadabillah, mpaka inafikia mahala wanazunguka kwenye mzunguko wa hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, wayasiru ila iqabi, wanakwenda kupambana na kupatana na adhabu ya Allah jalla fi'ala. Sheitani huwa kawaida kazi yake ni hiyo. Ndiyo maana mtu unapokuwa unafanya lile ovu na chafu, sheitani anakupambia Hilo ni dhambi dogo, bado umri upo, utalitubia. Na ndio maana leo ukiangalia vijana, ukiangalia wasichana, ukiwaangalia watu makamo, huwa wana fikra mbovu na potofu. Ipi? Mtu haingii kuswali, hana haja na ibada ya Allah, anadanganywa na sheitani, anawekwa wasiwasi na sheitani ya kwamba wewe bado kijana mdogo, miaka 17, 18, 20, bado pambana na maisha, kula raha ya maisha. Ukifika miaka 50, 60, hapo ndio miaka ya kurudi kwa Allah. Sheitani kazi yake ni hiyo, anampambia yule mwanadamu. Ndio maana vijana wengi hawaswali. Kwa sababu gani? Wanahisi umri wa kufanya ibada bado haujafika, anangoja azeeke ndio arudi kwa Allah. Yani kama kwamba ana mkataba na Allah, wamewekeana, wewe ukifika miaka 50 ndio utarudi kwangu. Nani aliyekwambia? Mbona ni vijana wadogo wanafariki tu? Mbona kuna wengine wamekwisha fariki ndani ya matumbo ya wazazi wao, wakitolewa tayari washakufa muda mrefu tu. Wengine wangapi wamebaleghe, wanaondoka hawajaoa? Wangapi wanaondoka wala hawajabaleghe? Kwa nini tunakaa tunajidanganya? Kila siku unajidanganya, nitatubia, nitatubia, nitatubia. Sheitani bado anakupambia dunia, anakwambia bado. Mbona waiacha dunia kwa haraka? Endelea kula raha. Ndiyo pale kijana anaendelea kula unga, ndiyo pale kijana anaendelea kunywa pombe, ndiyo pale kijana anaendelea kuvuta bangi, ndiyo pale kijana anaendelea kutokuwatii wazazi wake, ndiyo pale kijana anafanya kila aina ya machafu, akitegemea huko umri ukifika ndo atarudi katika kufanya ibada. Hivi tumesahau kuna ofa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha kwenye maneno yake. Ofa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna watu saba ambao kwamba yaumal qiyamati Allah atakwenda kuwaweka kwenye kivuli chake cha arshi, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Na miongoni mwa watu saba hao, washabu alladhi nashaa fi ibadati llah, kijana aliyekulia na kuamkia katika kuifanya ibada ya Allah. Una golden chance kijana kukulia kwenye ibada ya kwamba unakwenda kuipata fadhila kubwa mbele ya Allah. Watu wanahangaika na jua siku hiyo, wewe uko chini ya kivuli cha Allah, unakunywa juisi ya peponi, vinywaji vya peponi. Hutaki we habari hiyo? Wewe ukikaa unajidanganya umri bado tu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, ashaitanu yaidukumul faqra, shaitani ndiye ambaye anawaahidi nyinyi Waislamu ufukara. Vipi? Maana yake ukitoa sadaka, ukitoa zaka, ukisaidia watu, mali yako itafilisika, utakuwa fukara. Shaitani kazi yake ni hiyo. Ndiyo pale mtu anaweza kuja kwako akaomba msaada, ndugu yangu, nimekuja na matatizo, naomba unisaidie. Ndani ya mfuko wa nyuma una 10,000, lakini unafikiria nikitoa 1,000 zimebaki ngapi? 9. Sheitani ndiye ambaye anayekuchanganya akikwambia, oya, ukitoa hiyo moja wajua zimebaki ngapi hizo? 9, si 10 tena hizo. Hiyo ni kazi ya sheitani, anawaahidi watu ufukara. Wayamurukum bilfahshai, na sheitani ndiye ambaye anawaamrisha miyafanye maovu na machafu. Hiyo ni kazi ya sheitani. Sasa kumbuka, wakati ule unakunywa pombe, huyo ni sheitani. Wakati ule unamvua mtoto wa watu nguo, unazini naye, huyo ni sheitani. Ndiye ambaye aliyekupambia yote hayo machafu. Wewe bado tu umeweka ya kwamba nitatubia, nitatubia. Muislamu baada ya Ramadhan anatakiwa aendelee na kutubia kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Kaangalie Suratul Baqara aya 268. Fabadir abdallah, fanya haraka ewe mja wa Allah, ila taubati, katika kutubia, kabla an yafjaaka alajal, kabla mauti hayaja kushtukizia. Usijidanganye ya kwamba mimi na wewe kufa ni sharti tuwe wazee, mimi na wewe kufa ni sharti tuwe wagonjwa, Tusiwe na kasumba na fikra mbovu kama hiyo. Leo mzee ikiwa yuko kitandani anaumwa, yuko tiki tiki, hajifai, tayari watu wameanza kumkatia nini? Tamaa. Wanasema ah, huyu kama si sasa ni sasa hivi. Utasikia nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi ni wazee wangapi mpaka leo tuko nao wamezika watoto wao? Ni wazee wangapi mpaka leo wameumwa na wamepona bado wanaendelea na maisha? Na ni vijana wangapi hawajaumwa, wamelala, wameshiba, asubuhi watu wanawatarajia wende kwenye kazi zao, wanahesabika tayari inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mbona una fikra mbovu na potofu? Kufa lazima uumwe au uwe mzee? Huu ni uongo, usikae ukajidanganya ndugu yangu. Piga mahesabu, angalia kwenye marafiki zako, umepoteza marafiki wangapi? Wengine wameoa, wengine hawajaoa. Wa anta la tadri mata taatika sa'atul maut, na wewe wala haufahamu ni siku gani wakati wa kifo utakujia, huwezi kujua. Kuna mtu wallahi anaweza kutembea, wakati anatembea akakutwa ameanguka. Shekhe, vipi? Anaambiwa ah, huyu pressure ilikuwa iko juu, kapelekwa hospitali, ikifika pale inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mpaka leo mimi nakumbuka kisa cha rafiki yangu, yuko na rafiki yake wanatembea kando ya barabara, ni watu wenye afya afya tele, lakini watu wanatembea wale, kukatokea roli linakuja spidi, halikumgonga ila tairi lilichomoka kwenye roli likamfata yeye peke yake, likamwacha yule mwenzake. Ameaga kwao, kuna sehemu anaenda shekhe, watu wapewa habari ya kwamba basi kijana wenu amekwisha kufa. Kuna mwingine namkumbuka, ni ustadhi mwenzangu, alikuwa akija akitoa darsa na khutba baada salati alfajri, mwenyewe yuko kwenye barabara anafanya mazoezi. Angalia kifo akiagi, wakati anakimbia yeye na mwenzake wanafanya mazoezi. Sasa mwenzake yuko mbele, yeye yuko nyuma. Shekhe, mlimani, sehemu za Miritini, kwa wale wenye kujua Mombasa. Nyuma kuna gari shekhe, imebeba mzigo wa kisawa sawa. Wallahi ile gari ilipenduka pale pale, ikamlalia ikamfanya chapati. Mwenzake yuko mbele anamtafuta mwenzake, huyu bwana yuko wapi? Si alikuwa nyuma yangu? Akija akifanya hivi ndo anaambiwa yuko kwenye ubavu wa gari, gari ina mzigo tele, jamaa chapati. Wewe ukikaa sema ya kwamba mpaka nizeeke mpaka niumwe ndio nife, tubia kabla haujakufa. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, innama taubatu ala Allah, hakika si vinginevyo toba kwa Allah jalla fi ula, lilladhina ya'maluna sua bijahalati, ni kwa wale ambao wanayafanya maovu kwa kutokujua, wanayafanya machafu kwa kutokujua. Thumma yatubuna min qaribin, kisha baada ya kujua ni machafu walioyafanya wanatubia muda ule ule, sio kusubiri wakati fulani ndio mtu aje atubie. Wakati ule ule mtu anatakiwa atubie. Faulaika yatubu Allahu alaihim, watu hao ndio Mwenyezi Mungu anakubali tauba zao. Wa kana Allahu aliman hakima, na amekuwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena vile vile ni mwenye hikma na mwenye kuhukumu. Walaisat taubatu, Allah anasema bado, na wala haiwi tauba kwa nani ya Allah? Lilladhina ya'maluna sayiat, kwa wale ambao wanaendelea kuyafanya machafu na maovu, hata idha hadara ahadahumul maut, mpaka mtu mmoja wao anapofikiwa na kikombe cha maut. Qala, sasa ndio anasema akiwa yuko kwenye sakarati almaut, inni tubtu alana, sasa hivi mimi ndio natubia. Yani amemuasi Allah, amefanya machafu mpaka wakati yule yuko kwenye sakarati almaut, anaona mimi siponi, amekata tamaa ya maisha, ndio anasema sasa ndio nimetubia, narudi kwa Allah. Tauba hiyo ndugu yangu hakuna. Wala alladhina yamutuna wahum kuffar, wala toba haiko kwa wale ambao wataamua kufa makafiri. Kafiri yule ni motoni moja kwa moja.
Ulaika a'tadna lahum adhaban alima, Allah anasema watu hao tumewaandalia adhabu yenye maumivu. Wewe endelea kusubiria ndio utubie. Kaangalie Suratu Nisa kuanzia aya nambari 17 mpaka 18. Namaliza hotuba yangu. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir, hakika ya Mwenyezi Mungu anaikubali tauba ya mja wake ikiwa roho yake haijafika kwenye mshipa wa mwisho wakati inatoka. Kwa maana hiyo, mimi na wewe tuna nguvu zetu, tuna wakati wetu, turudini kwa Allah jalla fi ula. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 3537. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 3143. Wasuila Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ani taubati. Siku moja Umar mtoto wa Khattab aliulizwa kutokamana na tauba annasuhi, tauba ambayo yenye kukubalika na kusihi amama Allah. Faqala, akasema Umar, ataubatu nasuhu, tauba ambayo ni sahihi mbele ya Allah, ayatuba arrajulu min al'amali sayyi, ni pale mwanadamu, ni pale Muislamu anapotubia kutokamana na mambo yake machafu, thumma la yauda ilaihi abada, kisha asiamue kuyarudia machafu yake milele. Hiyo ndio toba yenye kukubalika. Umar anaulizwa hayo maneno kutokamana na tauba yenye kukubalika amama Allah, anasema ni yule mwanadamu ambaye ataamua kutubia, kisha baada ya kutubia asiamue kuyarudia yale maovu aliyoyatubia mbele ya Allah jalla fi'ula. Sasa mimi na wewe, hebu tuangalie, je, tumeyatubia yale ambayo kwamba tuliyoyafanya machafu kabla ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan? Na je, baada ya Ramadhan tumeachana na yale machafu au tumerudi tunafanya muendelezo wa yale machafu, ili toba zetu ziwe ni sahihi? Kweli ndani ya Ramadhani umeacha machafu mbele ya Allah, lakini baada ya Ramadhani kumalizika, ili tauba yako iwe sahihi, uliamua kuachana na maovu moja kwa moja au umeamua kurudi ulikokuwa? Kama umeamua kurudi ulikokuwa awali kabla ya Ramadhani, ndugu yangu, fahamu haukufanya tauba yoyote ya kukubalika kwa Allah. Kaangalia tafsiru Tabari juzuu nambari 14 ukurasa ni 167. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, naona wakati umekwenda. Fataibu haqa, yule mwenye kutubia kweli kabisa kwa ajili ya Allah, huwa man sadaka azmuhu, ni yule ambaye lengo lake lilikuwa la kweli, ala alla yuawida dhamba, ya kwamba hatorudia dhambi tena kulifanya. Lakini muislamu huyo idha ghalabahu shaitan, anaposhindwa na shaitan, waada ila dhambi, na akaamua kurudi tena kwenye madhambi baada ya Ramadhan, lam yaias min at-tauba, asikate tamaa kutokamana na tauba, bali yaudu fayatubu, bali arudi tena na kutubia kwa Allah. Kweli Ramadhani imemalizika, shaitani amekuchukua, maana alikuwa na kazi kuwatafuta wafuasi wake, kuwarudisha kama walivyokuwa awali kwenye madhambi. Usikate tamaa kama ulikuwa miongoni mwa waliorudishwa na shaitani, usikate tamaa. Waqila lilhasan, siku moja aliambiwa Hasan al-Basri, ala yastahi ahaduna min rabbih, hivi haoni haya mmoja wetu kutoka kwa Mola wake mlezi? Yastaghfiru min dhunubihi thumma yaud, anaomba msamaha kwa Allah jalla fi ula kutokamana na madhambi yake, kisha anayarudia hayo madhambi. Thumma yastaghfiru thumma yaud, kisha anamuomba msamaha Allah, kisha anarudi kwenye maovu. Faqala, akasema Hasan al-Basri, wadda shaitan, anatamani shaitan, lau dhafira minkum bihadha, lau atawapata nyinyi Waislamu kwa kupitia jambo hili. Lipi? La kukata tamaa na kutubia, la kuacha kutubia kwa ajili ya Allah jalla fi ula.
Akasema Hasanul Basri, fala tamallu min alistighfar, musiache kutaka msamaha kwa Allah, musiache kutubia kwa Allah jalla fi'ala. Kila unapolifanya dhambi tubia kwa Allah, kila unapolifanya dhambi tubia kwa Allah, wala usikate tamaa katika hilo. Nenda kwenye kitabu At-Taubatu libni Abi Dunya ukurasa 119. Pia nenda kwenye kitabu Jamiul Ulumi wal Hikami kitabu nambari 1 ukurasa ni 415. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu. Tumefanya mengi katika Ramadhani, tumefanya kheri nyingi katika Ramadhani. Naomba tusiwe chanzo na sababu sisi wenyewe kwa kwenda kuyafanya madhambi tukaharibu Ramadhani zetu. Tunapofanya hivyo ni makosa makubwa. Ni sawasawa na mtu ambaye mchana mzima anaijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini inapofika usiku yule mtu anaiharibu nyumba kama hiyo. Hii itakuwa ni hasara kubwa mbele ya Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim.